Kwingineko, siku 3 baada ya kuripotiwa madai ya kuzuiliwa kwa matingatinga ya kuchimba mipaka kwenye ranchi ya Kedong, Narok Mashariki, sasa warani wa eneo hilo wameapa kuwazuia mabwenyenye walio na ushawishi mkubwa serikalini kunyakua ardhi hiyo. Wakazi hao waliandaa mkutano kwa takriban saa 3 katika eneo lenye utata la hekari 10 kujadili hatua watakazochukua dhidi ya unyakuzi wa ardhi. Naibu Kamishna wa Narok Mashariki Mutua Kisilu aliwarai kuondoka bila kuwapa sikio, ila wakasema hawatabanduka. Wakazi hao wanasema wameishi kwenye ranchi hiyo yenye ukubwa wa jumla ya hektari 78,000 maisha yao yote.
Rais amesema atatupea title. Ni kina nani ama DC ama Deputy County Commissioner unakata shamba ambayo title haijatoka kama wewe ni nani?
County Commissioner akaambia community, sisi wote tukiwa hapo, kesho nitakuja kwa suluhisho. Lakini wakati alikuja, alienda tu ile mkutano na akakataa kuja kuongelesha community, na tukaona kwamba kama yeye ndio alikuwa mtu wa amani, mbona alipita sisi?
Akaniondoa kwa mahali ninaishi. Kila siku ninaambiwa nihame, sijui ninahama wapi. Nimesaliwa huko, mahali imesikwa mama yangu ni huko, mahali imesikwa shosho yangu ni huko. Sasa sijui mimi ninaenda wapi.
Imepita sisi bila kuongea na sisi. Na sijui umeenda kuongea na ile maburuka ya huko. Maburuka nimeenda kukutana na hawa, sijui nimeenda kuongea nini. Nimekuja tu akipita sisi hajaongea na sisi.